Habari ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa vipindi mbalimbali vinavyohusiana na masuala ya ardhi, nyumba na makazi. Leo katika kipindi chetu tutajifunza namna na mahitaji ya kufanya uhamisho wa milki kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, au kutoka kwa taasisi kwenda kwa mtu, au kutoka kwa taasisi, kwa mtu kwenda kwa taasisi. Tunafahamu kuwa kuna wakati fulani unaamua kununua kipande cha ardhi au shamba, au wakati fulani unaamua unamuuzia mtu. Mara nyingi kumekuwa na tabia ya watu kununua ardhi na kuto kufanya uhamisho, hasa wa nyaraka. Unakuta mtu amenunua ardhi, amekaa nayo muda mrefu, lakini bado ukienda kwenye nyaraka zinasoma jina la yule muuzaji wa mwanzoni. Anasahau au anaona uvivu kufanya uhamisho, au pengine hajui kwamba anatakiwa afanye uhamisho wa milki hiyo. Matokeo yake anaingia kwenye migogoro ya ardhi, kwa yule mmiliki wa mwanzoni anaweza akauza tena hiyo ardhi kwa mtu mwingine pasipo wewe kujua, hata kama alishakupa hiyo hati miliki ya ardhi ukakaa nayo wewe. Kuna wakati fulani wanafanya udanganyifu, pengine anaweza akasema ile hati imeibiwa au imepotea, akapata hati nyingine na baadaye akauza. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo. Katika kuanza kipindi tuweze kuelezea nini maana ya uhamisho wa milki. Hichi ni kitendo cha kubadilisha umiliki wa ardhi, tunaweza kusema change of ownership of right of occupancy, kutoka kwa mtu au kikundi cha watu, taasisi, kampuni, shirika kwenda kwa mtu au kikundi cha watu, taasisi, kampuni au shirika lolote lile. Uhamisho huu unaweza kufanyika kufuatia mazingira tofauti tofauti. Kuna mazingira ya mauziano, mtu anaweza akauza sales, mazingira ya minada, mtu anaweza akanunua kwa njia ya mnada, njia ya tender. Kuna kupeana kwa upendo na huba, mtu anaweza akaamua akakupa, mara nyingi tunaita natural love and affection. So kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999, kifungu la 37 la sheria ya namba 4 hiyo inampa mamlaka kamishna wa ardhi au maafisa ardhi mteule kutoa idhini ya uhamisho wa milki. Ukisoma kifungu cha 39 1 kinaainisha mahitaji ambayo mwombaji lazima awe nayo ili idhini iweze kutolewa na kamishna au afisa ardhi mteule. Kwa hiyo bila hujawa na mahitaji haya, hiyo huo uhamisho wa milki hautafanikiwa, na ikitokea kimoja wapo hakipo, basi utakuta umepata barua au maelekezo kutoka kwa maafisa ardhi wakikwambia urekebishe vitu fulani. Mahitaji ya kwanza ili uweze kupata kibali cha uhamisho baina ya mtu na mtu, ikitokea unamuuzia mtu, si hapa taasisi haihusiki, ni mtu na mtu. Kwanza kunatakiwa kuwa na hati halisi ya kumiliki ardhi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba umepata ile hati halisi, sio kopi, hati halisi. Au kama pengine eneo halina hati, inaweza kuwa na barua ya toleo halisi, au mlikuwa mnaita, mara nyingi watu wanaita ofa. Kwa hiyo na stakabadhi ya malipo ya barua ya toleo au shuhuda ya malipo iwapo hati haijatolewa. Kuwa na picha mbili zinazofanana, pande mbili zinazohusika na kwenye mkataba. Yaani picha mbili maana yake muuzaji na mnunuzi. Mikataba mauziano isiyopungua nakala tatu. Taarifa ya uthamini iliyoandaliwa na mthamini wa serikali na kuidhinishwa na mthamini mkuu wa serikali, pamoja na stakabadhi ya malipo ya uidhinishwaji. Kwa hiyo lazima ufanye uthamini. Hii ni ripoti ya uthamini ambayo inatumika kufanya assessment ya kodi na ankara mbalimbali za serikali. Kwa hiyo na stakabadhi ya kodi ya ardhi kwa mwaka wa fedha. Kwa hiyo kama mwaka wa fedha tuseme 2024, basi kuwe na stakabadhi ya kodi ya ardhi. Kama hujalipa miaka yote iliyopita, basi uweze kufanya malipo hayo. Lakini pia kuwe na fomu ya taarifa ya kusudio la uhamisho, hii tunaita land form namba 29, nakala tatu. Kuna fomu ya maombi ya idhini ya uhamisho, land form namba 30, nakala tatu. Fomu ya uhamisho wa milki, land form namba 35, nakala tatu. Hizi fomu zote wataalamu wanazijua. Kwa hiyo kuwa wanafanya hivyo, mtaalamu atakuandalia hizi fomu na unaweza kuzisaini na kubandika picha.
Stakabadhi ya malipo ya maombi ya idhini ya uhamisho, kuna malipo tutakao kuyalipa pale. Huwa yanabadilika badilika, lakini kwa sasa hivi ni kama shilingi 40,000 jumlisha 80 ni kama 120,000 hivi. Uthibitisho wa uraia kwa anayehamishiwa, lazima ambaye anahamishiwa atoe uthibitisho wa uraia, kwa sababu mtu ambaye sio raia kwa Tanzania haruhusiwi kumiliki ardhi. Kwa hiyo lazima kuwe na uthibitisho kwamba anayenunua ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo kunaweza kuwa na cheti cha kuzaliwa au kama hamna, hati ya kusafiria, pasipoti kama ipo, nakala halisi kama haipo, kunakuwa na hati ya kiapo cha kuzaliwa, affidavit of birth, kinaweza kikafaa. Kwa hivyo vyote vikipatikana vinawasilishwa kwa afisa ardhi ambaye ataviwasilisha kwa afisa ardhi mteule ili kuweza kutoa kibali cha uhamisho. Ikitokea mahitaji ya maombi ya uhamisho baina ya mtu na kampuni au shirika au kikundi, basi ni mahitaji yote ambayo tumekwisha kuyataja hapo. Yana mahitaji mengine ambayo yanaongezeka ikiwepo hati ya kuandikishwa kusajiliwa kwa kampuni au shirika au kikundi ambayo inatolewa na mamlaka husika, inaweza kuwa ni BRELA au mamlaka nyingine. Kuna kuwa na memorandum and article of association ya kampuni inayohamishiwa, hii ni muhimu sana. Kuna kuwa na taarifa ya mwaka ya kampuni inaonyesha hisa za kampuni inayohamishiwa, annual return. Kuna kibali cha kukabidhi wasi mkuu kama ikitokea ni shirika, kuwa na kibali cha kukabidhi wasi mkuu, administrator general, iwapo shirika linalohamishiwa linaongozwa na wadhamini waliosajiliwa, sana sana mashirika ya trustee. Kwa hiyo kunakuwa na kibali cha administrator general. Uthibitisho wa uraia wa wanaohisa wakubwa, majority shareholders, lazima wathibitishe uraia na kuwa na nakala halisi kama ni wa Tanzania au ni watu kutoka nje, kuwe na uthibitisho wa uraia. Lakini pia kuna BRELA search ni muhimu pia kuwepo ili kujua kama hiyo kampuni ni genuine au ipo au haipo. Karibu Danvast Land and Property, wauzaji wa viwanja mbalimbali, viwanja kwa ajili ya matumizi ya makazi, matumizi ya biashara, matumizi ya viwanda na matumizi mbalimbali. Karibu pia kwa huduma zote za masuala ya ardhi, ikiwepo kuhamisha milki, kufanya renew, yani kuhuisha umiliki wa hati ulioisha muda wake, vibali vya ujenzi, masuala yote ya upimaji wa ardhi, upangaji wa miji na masuala mengine yote ya kuhusiana na migogoro ya ardhi, ushauri wa masuala ya ardhi, yote yanapatikana katika kampuni ya Danvast Land and Property. Karibu sana kwa huduma zetu. Unaweza ukatupigia simu nambari 0678 880578 au 0742 991105. Tembelea pia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Danvast Land Property. Karibu sana kwa huduma zetu. Unaweza pia kwa subscribe kwenye chaneli yetu ya Danvast Land and Property kwa huduma mbalimbali. Karibu sana. Ikiwa mahitaji ya uhamisho ni baina ya kampuni, shirika au kikundi na balozi nchi za kigeni, baina ya mtu na mashirika hayo. Maana ni kwamba mwanzoni ilikuwa ni mahitaji ya maombi ya kibali cha uhamisho baina ya mtu na kampuni, shirika au kikundi. Sasa hivi ni uhamisho baina ya mtu, kampuni, shirika au kikundi na balozi za nchi za kigeni. Kutakuwa na mahitaji yote yanayohusiana na tuliyotaja hapo mwanzoni. Barua kutokuwa na kipingamizi kutoka Wizara ya Mambo ya Nchi na Ushirikiano wa Kimataifa. Lazima upate kibarua ambayo haina pingamizi lolote kutoka wizara hiyo inayohusika. Ikitokea kwa wasio raia, kama ikitokea wanahamishiwa sio raia wa Tanzania, nini kifanyike? Ikitokea wanaonunua sio raia, kunakuwa na mahitaji yote yaliyoko katika mwanzoni kabisa, kabisa tumeyataja yale. Alafu kunakuwa na cheti cha uwekezaji, Certificate of Initiative, kutoka kituo cha uwekezaji TIC. Lakini pia kituo cha uwekezaji TIC watahamishiwa miliki husika na kisha watatoa haki isiyo asili, derivative right. Kwa hiyo TIC ndio watahamishiwa ule umiliki, afu wao ndio watatoa derivative right kwa watu wasio raia. Utaratibu huu umeainishwa katika mwongozo wa umiliki kwa wasio raia wa TIC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. So kuna maelezo ya kutosha kabisa kuhusiana na hichi. Tutazidi kutoa maelezo zaidi kwenye vipindi vinavyofuata. Ikitokea mahitaji ya maombi ya uhamisho unatokana na zabuni au minada ya wahusika mbalimbali, ni sawa sana mahitaji yote yaliyotajwa mwanzoni kabisa, nilikwisha kuyataja. Isipokuwa taarifa ya uthamini na mikataba ya mauziano yanakuwa hayapo, maanake hayahusiki hapa. Hakuna mkataba wa mauziano na taarifa ya uthamini, kwa sababu mauzo ni kwa njia ya mnada na zabuni. Kunakuwa na ongezeko lingine na kitu kingine ambacho ni tangazo la zabuni au minada iliyotolewa gazetini kwa jamii, cheti cha mauzo kwenye minada toka kwa dalali. Kwa hiyo dalali lazima atoe cheti cha mauzo ambacho baada ya mtu kushinda na kununua eneo husika. Barua ya ujulisho wa aliyeshinda zabuni iwapo mauzo yamefanyika kwa njia ya hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na barua ya kumjulisha pamoja na cheti na ile tangazo. Muhimu sana viwepo hivyo vitu. Taratibu zinazofuata baada ya nyaraka hizo kuwasilishwa. Mara baada ya nyaraka hizi zikishawasilishwa kwa kamishna wa ardhi au afisa ardhi mteule ataidhinisha kibali cha uhamisho ambayo itabainika kuwa hakuna kizuizi chochote kwa miliki inayohamishwa. Kwa hiyo ikitokea hakuna kizuizi chochote atatoa kibali. Baada ya kibali kutolewa, anayehamishiwa miliki atatakiwa kulipa ushuru wa serikali stamp duty ambao ni 1% ya bei ya mauziano au thamani ya ardhi kwa mujibu wa taarifa ya uthamini. Kwa hiyo itakayekuwa mkubwa mojawapo ndio itakayechukuliwa. Stakabadhi za malipo zitawasilishwa kwa kamishna ardhi mteule ambaye ataandaa kusaini fomu ya ardhi namba 33 ambayo ndio kibali chenyewe. Nyaraka za uhamisho zitawasilishwa, stakabadhi hizo na zitawasilishwa kwa ajili ya ofisi ya ushuru wa forodha kwa ajili ya kulipa kodi, malipo ya ushuru wa kupata faida. Kwa hiyo kutakuwa na kodi au ushuru wa malipo ya kupata faida tunaita capital gain tax ambayo utalipa TRA. Kwa hiyo baada ya nyaraka hizo, nyaraka kutoka kwa afisa mteule na kibali cha uhamisho kutolewa, utawasilisha nyaraka hizo na kibali cha uhamisho kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa ajili ya kufanya assessment au kufanya mahesabu ya kujua kiasi gani cha kodi ya ushuru wa faida unapaswa kulipa. Malipo yakishafanyika, mhusisha atawasilisha ile capital gain tax certificate, hati halisi kwa kiwanja chenye hati pamoja na nyaraka za uhamisho kwa msajili wa hati kwa hatua za usajili wa miliki. Usajili utakapokamilika, hati itakabidhiwa kwa mhamishiwa, transferee. Ikiwa miliki inahamishwa na barua ya toleo, mhamishwaji atawasilisha capital gain tax clearance certificate na kisha taratibu za kuandaa hati kwa jina la mhamishiwa zitafanyika na ofisi ya kamishna ardhi. Ikiwa kuna mtu ambaye anahamishiwa lakini hakuna hati bali kuna barua ya toleo, basi itafanyika utaratibu wa kuandaa hati kwa jina la yule ambaye amenunua. Ikitokea uhamisho baina ya msimamizi wa mirathi na mtu, kampuni, shirika au kikundi, kuna wakati fulani msimamizi wa mirathi anaamua kuuza. Taratibu za mirathi zitakamilishwa kwanza. Ikiwa kiwanja kina hati, basi msimamizi wa mirathi anaitwa application by legal representative pamoja na hati hiyo vitawasilishwa kwa msajili wa hati ili maombi yakasajiliwe. Kwa lazima mtu asajiliwe kama msimamizi wa mirathi kabla hajaweza kuuza. Kama kiwanja kitakuwa na barua ya toleo, msimamizi wa mirathi anatakiwa kuwasilisha maombi ya kutambulika kama msimamizi wa mirathi kwa kamishna wa ardhi wa kanda au afisa ardhi mteule au afisa ardhi au kamishna wa ardhi wa mkoa. Kamishna wa ardhi msaidizi wa mkoa au mteule, afisa ardhi mteule atatoa kibali kama miliki haina pingamizi ikiwa kuna ni barua toleo. Kwa hiyo mahitaji yote sasa yaliyotajwa mwanzoni yataambatanishwa baada sasa ya msimamizi wa mirathi kusajiliwa ili kuweza kutoa kibali cha kuhamisha. Lakini pia lazima kuwa na kibali au kiapo cha warithi kuridhia uhamisho huo. Japo kuna msimamizi wa mirathi, lakini kuna wale warithi lazima watoe kibali au kiapo cha kuridhia uhamisho huo. Zikiwasilishwa nyaraka hizo, basi uhamisho unaweza ukafanyika. Zingatia nyaraka zote za uhamisho zionyeshe kuwa anayehamishiwa ni msimamizi wa mirathi, ikiwa ni swala la msimamizi wa mirathi. Huo ndio utaratibu wa kuhamisha milki kwa Tanzania. Mpaka sasa ndio utaratibu unafuatwa. Zingatia kuwa unaponunua ardhi yenye hati, hatua ya kwanza ni kuhakikisha unafanya uhamisho wa milki, na kama unaona labda haujajiandaa kufanya uhamisho wa milki na unaona labda utachukua muda au nini, unaweza ukawasilisha zuio la muda katika ofisi ya msajili, tunaita caveat, ili ikitokea hata yule muuzaji wa mwanzoni anataka kufanya chochote kile kwenye hiyo hati, basi asiweze kufanya, utapewa taarifa. Kwa hiyo unaweka zuio la muda kwamba una interest kwenye ile eneo. Hata kama ikitokea umenunua hujamaliza malipo yote, labda umelipa malipo nusu, unaweza kuweka caveat, zuio, ili kuzuia mgogoro wowote ule usije ukatokea baadaye au eneo likauzwa mara mbili. Na baada ya kisha weka zuio hilo, unaweza kuwasiliana na sisi tukakupa taratibu za kuweka zuio hilo. Ukishaweka zuio hilo wakati unafanya uhamisho, basi unaweza ukatoa zuio baada ya kufanya uhamisho wa milki, ukatoa zuio lile na ukaendelea na utaratibu wa kawaida wa kumiliki eneo lako. Oh, asante sana kwa kutusikiliza na karibu sana kwenye vipindi vyetu. Tutakuwa tunatoa vipindi na mada mbalimbali za kuelimisha jamii. Kumbuka kuwa uhamisho wa milki sio kitu kikubwa cha kukufanya uumize kichwa, ni vitu vya kawaida. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa simu nambari 0678880578 kwa kukushauri zaidi na kukupa maelezo zaidi kulingana na swala lako binafsi kuhusiana na umiliki wa ardhi au uhamisho wa ardhi. Tutakushauri bure, na ikitokea unahitaji tukusaidie kuweza kufanya uhamisho huo, basi tutakutoza gharama ambayo ni ndogo tu ya kukuandalia nyaraka hizo na kukusaidia kuziwasilisha kwenye ofisi husika na kisha kupata haki yako. Kumbuka, unaweza ukamiliki eneo la thamani ya milioni 100, lakini ukaogopa kutumia shilingi 100,000, 200,000, ukajikuta umeingia kwenye mgogoro ambao utakugharimu zaidi ya mamilioni ya fedha na ukapoteza muda na mwisho wa siku hata haki yako ukaikosa kutokana na uzembe wa kutokujua sheria au kutokufuata sheria. Wanasema hakuna excuse kwa kutokujua sheria. Kutokujua sheria ni uzembe wako. Asanteni sana na karibuni sana Danvast Land and Property, suluhisho la masuala yote ya ardhi na nyumba. Asante sana.